Ni nyimbo za mataifa yote mawili na kikosi cha Somalia hakina mabadiliko makubwa. Bilal Hersi pamoja na Abdul Fatah Hussein wenyewe ndo watakuwa wanaongoza mashambulizi kwenye kikosi hicho, pamoja na kijana Yasin. Kwa upande wa Tanzania mabadiliko ni kuingia kwa Ben Starkie, kijana ambaye anacheza Ujerumani kule. Yeye ndo mtu pekee ambaye amebadilishwa kwenye kikosi hicho, lakini wengine wote walikuwepo kwenye kikosi kilichoanza dhidi ya Djibouti na kushinda magoli 6-1. Kocha mkuu Jamhuri Kihwelo Tanzania Zubair Masud, kocha mkuu huyo Abdihamid Mohamed, mwamuzi kutoka Sudani Kusini Elsing Mohamed El Terefe. Na hiyo ndio kuonesha kwamba sasa kabumbu limekwisha kuanza kati ya Somalia dhidi ya Tanzania, uwanja wa Black Rhino Academy Complex, wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Shahabani Haruna, David Kameta Duchu, tumbukiza ndefu huku, tuliza Sopu, Abdul Hamis Suleiman, Abdul Hamis Suleiman Sopu. Nilikwambia mapema tu anataka kutafuta hat-trick nyingine leo, na hesabu ndio zimeanza hapo. Mwanzo wa ngoma Silele ndio ameanza hivyo. Jamhuri Kihwelo anaambia safi sana.
First goal for Tanzania.
Abdul Hamis Suleiman Sopu
Scored by the player jersey number 10,
anaitanguliza Tanzania mapema mapema tu dakika ya 4 hii. Kipa Abdurrahman Jama hakuwa na la kufanya, alituliza akajitengenezea mwenyewe moja nje ya 18 akakunjuka.
Kwa Tanzania jezi nambari 20,
Goli lake la 4 kwenye michuano hii,
Suleiman.
goli lake la kwanza kwenye mchezo wa leo, goli la kwanza kwa Tanzania leo hii. Starkie Beni naweka tena kwa Midofin, Midofin anacheza goalkeeper kona. Vijana wa Tanzania leo wana jambo lao vya kuwakatisha wenzao tamaa wasirejee kipindi cha pili. Piga shuti moja, kipa akapangua ikagonga mwamba, imeenda nje. Imeanza kona fupi, Sopu anaingiza ndani kule, George anapoteza mpira ule. Somali sasa na wenyewe wanatafuta jambo lao pembezoni kule. Abdul Malik Mohamed anaingia nao, piga chini chini kule, unasawazisha Somalia, anasawazisha Bilali Hersi, namba 19 ule ndo amesawazisha Sahal Mohamed.
First goal, Somalia national team,
Sahal Mohamed jezi nambari 19,
by the player jersey number 19, Sahal.
ilipigwa ndefu ile akachomoka katikati ya wachezaji wa Tanzania.
Goli la kwanza kwa timu ya taifa ya Somalia
Finishing nzuri sana ile, Sahal Mohamed.
nambari 10, Sahal Mohamed.
Leonditi, Clefin Hamdun weka pembeni, Bryson anamtangulizia mtu kule, bado Starkie offside. Kwanza kijana ambaye yuko kule Ujerumani kwenye kikosi cha Tanzania, David Bryson kisha tena anaichop kubwa ndani kule gonga kile, lakini Kevi ameikosa nafasi ile, anaandika goli la pili Tanzania. Mechi yake ya kwanza, kijana ambaye yuko kule nchini Ujerumani akirejea Tanzania na kuiandikia goli la pili, goli lake la kwanza Ben Starkie.
Goal for
Sopu aliiweka kwa David Bryson akaitumbukiza ndani kule, kababatiza Kevin John, ikakutana na Ben Starkie kama hataki, akauweka nyavuni na kuiandikia Tanzania goli la pili.
by the player jersey number 7, Ben Goli la taifa la jezi nambari 7.
Golikipa tayari alishachanika msamba ile, zaidi ya msamba angenyosha nini tena, maana mguu umefika mwisho. Kevin John, Kevin John anaweka pembeni kule, Kasim naye anaiweka pembeni kwa Duchu. Duchu ameinjukua ndani huku anakaa uzuri anakamata goalkeeper wa Somalia Abdurrahman Jama. Ni kikosi hiki ana magoli manne, matatu mchezo wa kwanza, leo ameshafunga moja. Beni ndani ya boksi, Beni ababatiza mtu, enda fyongo ile ya kuja pembeni, anaingia nao ndani. Kevin John amekunja mtu ndani ya boksi. Kevin bado, Kevin John bado, kabumbu liko uwanjani. Kevin John anaitumbukiza ndefu ndani huku, tuliza maridadi, Midofin anajiwekea Mido, goal kick. Kauzuri Duchu anaondosha David Kameta pembeni kule, Kevin John anaiwai, Kevin John, Kevin anacheza goalkeeper. Moja nafasi nzuri sana ile alipata Tanzania, na hii nafasi ambayo alipata Kevin John akatuliza ndani ya boksi, akapiga pembeni alipo goalkeeper kanyosha mikono yake ile. Frank George, David Kameta Duchu, Kameta weka pembeni kule kwa Kassim Shaaban Haruna, anaingiza ndani tena kwa Kameta Duchu, anaingiza chini chini, Kevin John captain anaweka goli la tatu, anaweka goli la tatu captain, goli lake la kwanza kwenye michuano hii, goli la tatu kwa Tanzania, goli la tisa kwa Tanzania kwa ujumla wake. Julio anasema hivi ndo nilikuwa nataka. Iliyoko pembeni kule na Duchu.
Imefungwa na mchezaji
Duchu akaiomba mbele, akamuona Kevin John anakuja, akamtengenezea ile, akaisukumiza kwenye nyavu, ikapiga nyavu za juu. Goli la tatu kwa Tanzania. Clefin Hamdun Midofin amerudisha ndani maridadi. Devi Beni Stark lazima aonyeshe kwamba yuko Ujerumani bwana. Ingiza nzuri sana ile kwa Kevin John, yuko side. Kevin, goli la nne. Kevin John hakukosea kumuita Mbappe leo, goli lake la pili. Inawezekana mpira kaondoka nayo yeye leo. Goli lake la pili Kevin John, goli la nne kwa Tanzania. Aliambambana nzuri Benny Stark, kijana ambaye anacheza Ujerumani huyu, akaitumbukiza nzuri, akakota tu moja, akajiwekea vizuri sawa sawa. Kevin Pius John, kipa angefanyaje?
Goal for Tanzania,
Alikuwa ana la kufanya.
Kelvin.
Magoli manne kwa Tanzania. Wanaopoteza Kevin John amewadhibiti pale. Amewekewa tena Sopu, Beni, Fini. Beni kapigwa buti ile dhahiri kabisa. Kapi na kwenda. Abdurazak Mohamed Hamza. Frank George kapembeni kule kwa Kasim. Cheza kwa Kevin Duchu. Duchu anaingiza Kevin John, la haula. Kevin John anataka kuchukua mpira hapa. Dhahiri kabisa inavyoonekana Kevin John anataka kuondoka na mpira. Ilipigwa cross maridadi ile na David Kameta Duchu. Kevin John akaruka nayo lakini ilikuwa mbali kidogo kwenda kurusha mwenyewe. David Bryson anamtangulizia kule Sopu sasa ndani ya boksi. Sopu nafasi kwake ile na kauzuri beki ile anababatiza goal kick. Aliambamba nao ndani yule Abdul Hamis Suleiman. Duchu ingiza chini chini huko na kauzuri Somalia. Bado Duchu kauwai usitoke. Duchu anaitumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Sopu. Kona. Abdul Hamis Suleiman Sopu akataka kuweka goli lingine hapa. Kumbuka yeye ndo amefunga goli la kwanza. Na kona anapiga mwenyewe Sopu. Ameshaanza na Bryson. Natolewa sasa, watarusha. Maafisa wa CECAFA kionekana pale kijana Ibrahim Shaibai. Frank George ameiomba mbali huku Sopu sasa amejitangulizia. Hamisi Abdul Hamisi Suleiman anaweka nzuri sana ile kwa Beni. Beni Stark, Beni inagonga mwamba inarejea uwanjani, la haula. Bado Sopu cheza goalkeeper kona. Tamuua huyo. Alijaribu shuti lile Beni Stark kagonga mwamba ikarejea uwanjani. Kakutana na Abdul Hamisi Suleiman Sopu akakunjuka shuti la maana.
Chopu ndani kule, cheza goalkeeper anakamata Zuberi Masud. Katika wachezaji wote wa Tanzania walioitwa kwenye kikosi hichi. Nafasi ile Kasim anaingia nao ndani, Kevin kaiomba ndani huku. Nafasi ile Duchu yeye na goalkeeper amepiga nje ndani ya boksi. Akajikuta anaupiga mpira ule nje na ulikuwa unasubiriwa yeye apige tu hiyo mapumziko. Huyu ni kijana Ben Starkie, mmoja kati ya wafungaji wa magoli ya leo. Na nyingine hapa, filimbi ya mwamuzi ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye 45 za mwisho. Anakaa uzuri Tanzania, wanaondosha Kasim sasa. Kasim Shahabani Haruna Kasim anaingia nao ndani ya boksi. Kasim, goli la tano. Kasim Shahabani Haruna. Wakati Somalia akisubiri pengine atatoa pasi, akasema hata mingo zangu hazijanyooka, sitoi pasi na pasi na mie mwenyewe. Akapasia kwenye nyavu, ametoka nao katikati ya uwanja, akakimbia nao we mpaka ndani ya boksi.
Jezi namba 2, Kasi
Kipa akauangalia kama anaupiga nao picha.
goli kwa timu ya taifa Tanzania limefungwa na mchezaji jezi namba 19
Magoli matano kwa Tanzania. Kasim Shaban Haruna. David Bryson anaichopu ndani kule, cheza uzuri, anaiondosha Ahmed Mohamed. Zinachezwa 1-2 hapa na Tanzania, lakini anakimbilia ile, amepigwa chenga, golikipa anamchezea mtu faulu, ile kadi lazima, na ingekuwa kwenye box ile ilikuwa inafunyikwa penalty, kadi ya njano kwa golikipa alishapigwa chenga ile na goli lilibaki wazi pale. Hata mimi ningecheza vile, maana la sivyo goli ile inaitwa take one for the team. Sopu aipiga moja kwa moja ile, pangua goalkeeper, kona. Suleiman Sopu kaipiga moja kwa moja ile, kipa akasema usinitanie wewe.
Yasir Mohamed. Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Somalia, anatoka mchezaji jezi namba 19
Haya, Ben Starkie, Kevin John, hat-trick inakuja, anakaa uzuri goalkeeper anakamata.
Sahal Mohamed, anaingia mchezaji jezi namba 9 Yasir Mohamed.
Ilikuwa nafasi ya kupiga hat-trick kwa Kevin John, piga pale pale goalkeeper alipokuwepo, kwa hiyo ikawa rahisi kwake, angeubetua juu kidogo tu, Sahama ingekuwa nyingine. Kati Osman namna gani? Osman Abdi amepoteza mpira, unawekwa ndani kumtafuta Kevin John, amechomoka sasa, nafasi kwa Kevin John, anampiga chenga goalkeeper. Kevin John, hat-trick! Hat-trick ya pili kwenye michuano hii inapigwa na Watanzania. Kevin Pius John Mwite Mbappe, captain wa Tanzania, anapiga hat-trick yake hapa. Inakuwa ni hat-trick ya pili kwa Tanzania.
Goal for Tanzania national team,
Alichomoka ile kama anapiga chenga, kipa akakaa chini, kaambia subiri hapo hapo utaletewa kahawa.
Kelvin Pius John.
Akauweka kwenye nyavu. Goli lake la tatu na goli la sita kwa Tanzania.
Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania limefungwa na mchezaji jezi namba
Goli la 12 kwa Tanzania kwa ujumla wake.
John.
Vijana hawa. Wakati huo Pascal Msindo anataka kuchukua nafasi ya mtu. Ndio, anakwenda nafasi ya David Bryson kama nilivyosema. Huyu ni beki wa kushoto, alikuwa Serengeti Boys ile yake na Kevin Pius John,
Substitution for Tanzania national team. Out, player jersey number 2, Frederick.
na ni beki wa kushoto.
In, player jersey number 12,
Anaingia kijana Pascal Ondi Mjerumani. Somalia mabadiliko mengine. Osman Abdi midfield anakwenda bench, anaingia Khalidi Ali.
Substitution for Somalia national team. Out, player jersey number 11, Osman
Khalidi Ali anaingia
In.
kambele kule. Msindo, Pascal Msindo kaitambaliza ndani kule sasa. Haya, nafasi nyingine tena kwa Tanzania. Sopu kaiomba ndani, na kwa goli la saba. Goli la saba. Goli la saba. Mido ya mpira, midfield ya mpira kutoka kwenye
National team. Jezi number 6,
mashamba ya mpunga kule Turiani, Mvumero. Frank George
Timu ya taifa ya Tanzania,
Frank George anatumbukiza mpira ule kimiani, goli la saba, wanakula watu wiki hapa.
George.
Kipa alikuwa kama anataka kudaka, kaambia huwa hazidaku hivyo hizo. Magoli 7 kwa Tanzania, wiki watu wanapokea hapa.
Substitution for Tanzania national team. Out player jersey number 7,
Mabadiliko, Ben Starkie anakwenda kwenye bench, anapumzika,
Ahmad Jabir.
anaingia Anuary Jabir, kijana kutoka timu ya Dodoma Jiji Football Club.
Timu ya taifa ya Tanzania, mchezaji jezi nambari 7 Ben Stark.
Akafanya nini? Haya, imepigwa ndefu ndani kule sasa, nafasi nyingine tena, Kelvin John, Kelvin John, kona. Hey, hey. Hey. Alikwenda akatandika reli zile. Ahmed Mohamed po chini, Kelvin John huyu ni kiongozi wa usalama, maafisa wa TFF pamoja na CECAFA na wenyewe hali kadhalika wapo hapa uwanjani, maafisa wa CECAFA hao kufuatilia kabumbu hili kuhakikisha kwamba taratibu zote zinakwenda sawa sawa. Ahmed Ali Brandi, mtangazaji wa Azam TV, na yeye yupo. Pascal Msindo tumbukiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, bado imewekwa ndani kule, nafasi ile, wakati target yake haikuwa nzuri. Wameukamata Tanzania. Midofin, Clefin Hamdun, Mido bado anakwenda, Clefin Hamdun inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Bana, mara ya nne hii, mipira minne ya Tanzania imegonga mwamba kipindi hiki cha pili. Abdul Hamis Suleiman, maridadi, Frank George Mido ya mpira, cheza ndani, Midofin anawekewa Kameta, Duchu, Duchu anaichopu ndani kule, nafasi kwa Anuary Jabir, cheza goalkeeper, kona. Anuary Jabir alichungulia ile akaitandika kichwa kile, lakini kipa alikuwa mbele yake pale, akamwambia hata haiwezekani. Hussein Ali akaamua kutoa nje. Haya, ngoja tuone free kick inapigwa hiyo na Tanzania. Anaipiga ndani kule, anacheza uzuri, golikipa anapangua. Alipiga ile Clefin Hamdun, kipa wakati huo akaichungulia ile akaitoa nje. Kipa wa Somalia natamani sana kusema leo amejitahidi sana. Pascal Msindo ingiza chini chini kule, imefika dhahiri kwenye miguu ya Duchu Babatiza. Samuel Onditi, Abdurazak Mohamed, wakiana nzuri Mido, Clefin Hamdun, Midofin imewekwa pembeni sasa kule. Tanzania wanatafuta lao na pasi ile inaingizwa chini chini kule, inawekwa namna gani? Namna gani Anuary Jabir alitambaliza uzuri Msindo ile. Anuary Jabir mpira kusukuma. Goalkeeper wa Tanzania Zuberi Masudi ambaye yuko Makongo Sekondari. Alikuwa anapitia pitia majina ya wachezaji wa Tanzania na timu wanazocheza hapa. Ni yeye peke yake ambaye yuko shule. Sopo anaitumbukiza ndani kule, Anuari kwenye nafasi nzuri. Namna gani pale? Namna gani? Nasoro Hamud anayo Frank George mido ya mpira. Frank George ametunguliza ndani kumtafuta Anuary Jabir, yuko onside. Offside, mwamuzi anasema. Line anasema alikuwa tayari ameshaotea. Naam, alichelewa kupewa mpira ule. Ni offside dhahiri. Refa kaona amalize tu kabisa.
End of game.
Kabumbu likimalizika
Final result, Somalia 1, Tanzania 0.
mechi ya kwanza, Abdul Hamis Suleiman Sopo alipewa mpira.
Mwisho wa mchezo, matokeo Somalia goli 1, Tanzania goli 0.
Leo ni zamu ya Kevin John kukabidhiwa mpira. Somalia wamepoteza mechi zote mbili. Na Kevin Pius John, kama kawaida taratibu zilivyo,
Timu ya kesho inapigwa goli ambapo Kenya dhidi ya Sudan.
mpira lazima usainiwe ili sije kuonekana mwechukua mipira ya CECAFA. Inabidi kabumbu lisainiwe
Dhidi ya South Sudan. Mechi zote ni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
ili aweze kukabidhiwa zawadi yake.
Michezo itaendelea tena katika uwanja huu tarehe 30, mchezo wa nusu fainali.
Mwamuzi wa kati pale anasaini, akishamaliza kusaini basi anamkabidhi, anamwambia bwana kila laheri, na anakabidhiwa mpira wake Kevin Pius John Mbappe, captain wa Ngorongoro Heroes.
Ladies and gentlemen, once again, thank you.
Mambo kwa dakika 90 zote, mashuti yalolenga lango Somalia ni 3, Tanzania 18, kati yao 8 goli peke yake ambazo wameweza kuzipata katika dakika zote 90. Somalia goli 1, Tanzania magoli 8. Ndivyo ambavyo dakika 90 zimemalizika hivyo. Lakini sio hilo tu, wacha nikuongeze na jambo lingine hapa. Msimamo sasa uko namna hii. Tanzania wamekwenda hatua ya nusu fainali wakiwa na pointi 6 na uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa 12. Djibouti wanafuatia pamoja na Somalia. Djibouti atasubiri matokeo ya kundi mengine kama yeye ndo best loser au kuna best loser mzuri kuliko yeye kwenye makundi mengine ya B na C. Hiyo itategemea hivyo. Na muda si punde tutajiunga na interview ya makocha wa timu zote mbili kwenye eneo maalum lililoandaliwa kama ilivyo taratibu ya michuano ambayo.